Clementina Julius, ninatoka mtaa wa Mkuyuni B.
Nini hasa kilio chenu?
Kilio chetu ni kwamba tunampenda mwenyekiti wetu, ila ametumia madaraka yake vibaya, kwa sababu amefanya kitendo ambacho si kizuri, ambacho mioyo yetu imeumia, kwa sababu wakati ule wa ugawaji wa upimaji wa ploti, naona wamefanya kitendo fulani kwa siri. Wakati huu wanapovuna wanapopruni miti hapa, naona kabisa kwamba ilionekana kabisa kuna watu wana maploti, ila majina yao hasiwajui, ila wana maploti ilivyoonekana
Yaani ndani ya hifadhi kuna watu wame
ndani ya msitu huu wa jamii. Na wakati huo wa upimaji debe ilipigwa, lakini wakati huu wa upimaji, baada ya upimaji hakuna debe iliyopigwa, wakaingia huku. Walipomaliza kupima mazingira ya wananchi kule kwenye maeneo yao, walipoingia huku hakuna taarifa yoyote kwa wananchi wa mtaa huu. Kwa hiyo ni jambo ambalo limesikitisha sana, mimi mwenyewe nimeona ni jambo ambalo sio nzuri.
Kwa kuna watu ambao mnawafahamu wana maeneo huko?
Kwa majina siwajui, ila siku moja niliwahi kumuuliza mwenyekiti, mbona ni vipi hapa, mbona imefyekwa? Akaniambia kwamba hiyo kazi mbona tumeistopisha. Nikamwambia imestopishwa, lakini kumbe kuna watu wenye maeneo sio. Nikaiachia hapo.
Mna ombi gani sasa kwa sasa?
Yaani ni kwamba mazingira yetu ya jamii yarudi kama ilivyo, na kama kuna namna yoyote ya ugawaji itoke kwa taarifa ya jamii yote ifahamishwe, isifanyike kinyemera namna hiyo. Hiyo ni jambo ambalo sio nzuri. Manufaa yapo. Kwanza msitu ukiwa namna hii inatusaidia kwamba hali ya hewa hapa inakuwa ni nzuri, na pia mvua, msitu huwa unatusaidia kuleta mazingira ya mvua, inavuta mvua, maji, inahifadhi mambo mbalimbali.
Mimi naitwa Josefu Masoda Ilonga, niko hapa kwa ajili ya tukio hili lililotendeka. Wananchi, sisi kama wananchi tunalalamika.
Mnalalamika nini?
Mwenyekiti wetu katumia madaraka vibaya, kafyeka maeneo, katumia madaraka mabaya, kafyeka maeneo, na ameomba kibali kutoka kwa mkuu wa wilaya ya kudai kwamba anaomba kupruni miti, lakini matokeo yake alikuja kufyeka. Kwa hiyo tuliona haya ni majanga makubwa sana ndani ya mtaa wetu. Mwenyekiti ametumia madaraka mabaya sana. Wananchi tunalalamika, serikali hili liangalie. Alitushirikisha wakati tunaomba kibali, waliomba kibali kwa mkuu wa wilaya cha kupruni miti, lakini matokeo yake yeye wakati anataka kujiuzulu kwenye uongozi, wakati tunakaribia kwenye uchaguzi, alitoa taarifa ya kwamba kateni miti na kateni maploti yenu huko, wale ambao wanakata miti kateni na maploti yenu huko kwenye
Yaani watu waliruhusiwa wakate miti lakini wajipe pia maeneo yao. Yaani wajipimie maeneo
watu wanajipimia maeneo
kwenye eneo hili la hifadhi.
la hifadhi kwa sababu ya tamko la mwenyekiti.
Okay. Kwa hiyo yeyote anaruhusiwa kuingia.
Yeye anadai kwamba mwenye nguvu aingie. Kwa hiyo ikafika mahali sasa wananchi, baadhi ya wananchi wanavamia. Tena ni asilimia kubwa ni viongozi wake.
Yaani kilio chetu kubwa ni kurudisha maeneo yaliyogawiwa kwa watu na kukomesha uharibifu unaofanyika ndani ya mazingira ya msitu wa jamii ya mtaa Mbuyuni B.
Majina yangu naitwa Ezekiel Kololi Boumo, ni mkazi wa mtaa wa Mkuyuni B. Mimi nikiwa mkazi wa mtaa wa Mkuyuni B, kazi ya ulinzi wa mazingira imeanza 2001. Na katika kazi hii nimekuwa mbobezi sana, nimekuwa mzoefu, nimeegemea sana kwenye ulinzi na usalama wa mazingira. Na TFS pia nimeshiriki kufanya kazi nao, kama huu msitu mkubwa unaoonekana hapa, ambaye ni mmoja ya miongoni naoangalia msitu Kokora, ambaye ni mlima wa Ufyomi tunauita. Sasa katika mazingira haya yaliyofyekwa ya ndani ya mtaa, Wakati huo siku hiyo sikuweko nyumbani, nilikuwa kwenye doria. Nilipokuta watu wanakata wanafyeka, nikajaribu kufuatilia wale waliokuwa wasimamizi. Moja ni jamaa moja anaitwa Kaji Besi na kiwepo na jamaa moja anaitwa Nada Masai, na nilipowahoji wakasema kibali tunaye kutoka kwa mkuu wa wilaya. Sasa nikawaambia kama kibali kipo, ninaomba pia mimi nikiwa mlinzi na usalama wa mazingira haya nijiridhishe ili kuhakiki kwamba kama ni kweli. Lakini baadaye nikashindwa kujua kibali kipo au hakipo, hawakuweza kunifanikishia kupata. Lakini nikampigia tena mtendaji. Mtendaji kasema kwa mwenyekiti, wakati huo mtendaji mwenyekiti hayuko kwenye madaraka. Lakini nikiangalia mwaka tuliyepita, mwaka 2001 ilishatumika nafasi kama hii, na hii ni marudio ya pili katika maeneo haya ya mazingira ya jamii. Na mimi ninafikiri binafsi kama nikiwa msimamizi wa uongozi wa kuangalia miti, singependelea jambo hili ijirudie rudie kwa kila baada ya mwaka wa mwisho ikiisha. Maana kila ikifika mwezi wa 9, hii ilivunwa mwezi wa 9 na 2021 ni mwezi wa 9. Maana yake tunapoenda kwenye uchaguzi hakuna ulinzi wa kusimamia mazingira haya ya wananchi. Kwa hiyo mazingira yanavunwa bila utaratibu. Na hizo fedha walipokata ni kwamba wajenge ofisi ya mtaa. Lakini mpaka sasa hivi sijajua fedha iko wapi na ofisi inaendelea kujengwa. Sijui fedha hizi kawaida wakikusanya, mkutano unaitishwa, wananchi wanajulishwa kwamba tulipokata fedha zilizopatikana kiwango chake ni hiki, ndipo wangeanza kujenga ofisi ya serikali za mtaa. Lakini mpaka sasa hivi hatuna mkutano wala taarifa, hatujui fedha hizi zimekusanywa au la. Kwa hiyo mimi nafikiri na kilio changu na ombi langu ni kwamba ninashukuru kwanza kwa waandishi wa habari mliofika hapa. Na angalia mazingira haya yanaonyesha kwamba hata mazao yaliyoko ndani ya maeneo haya yanamea kwa sababu kutokana na miti hizi. Kwa hiyo tunapata mvua, tunapata hewa nzuri kwa jumla.
Kwa majina naitwa ndugu Gabriel Kware Gidaonda, mwenyekiti wa mtaa huu wa Mkuyuni B, mwenyekiti niliyochaguliwa kwa kura halali na wananchi wa mtaa huu wa Mkuyuni B. Niko kisheria, kwa sababu niko kisheria, mtu yoyote anapoingia kwenye mtaa huu lazima amtafute mwenyekiti na pia asaini kwenye ofisi, sio kuingia holela na kufanya majukumu yake, ndipo kiongozi anatafutwa baada ya hapo. Mimi najua kwamba chokochoko zinaletwa na watu ambao tuliwaacha kwenye kura, kura zao hazikujaa, lakini kwa sasa wanaleta usumbufu, hawataki kuungana na kazi hizi za viongozi waliochaguliwa kihalali. Lakini nakemea tabia hii ambayo mwisho wa siku italeta taharuki, wananchi pasipo kujua watu gani wameingia ndani ya mtaa na kufanya majukumu mengine kitaratibu. Hata ngazi za juu wakifika lazima wapige simu kwa wasaini kwenye ofisi zetu ndio wafanye shughuli zao. Lakini kuna watu wanahangaika humu na kufanya majukumu yao pasipokuwa na uhalali huo. Wamezunguka, leo ni karibu siku ya tatu wanazunguka kwenye eneo hili. Napewa taarifa tu na wananchi kwamba kuna watu wameingia hapa na kutoka pasipokuwa na taarifa rasmi. Kwa kweli hiki kitendo hakifai kabisa, kwa sababu mwisho wa siku italeta, inawezekana ikaleta hata mauaji, kwa sababu watu wanaozunguka hawaeleweki na jamii ya mahali hapa. Japo wengine ni wa hapa, wameletwa na watu wa hapa, lakini wanazunguka pasipo kupitia kwenye ofisi husika.
Pole sana mwenyekiti kwa tatizo ambalo linakusumbua la afya, naona sauti pia sio nzuri. Lakini kwa kile ambacho kinadaiwa kuvunwa kwa miti ama kukatwa kwa miti kiholela bila taratibu, lipoje hili mwenyekiti?
Kwa kweli ni jibu kwa ufasaha. Miti tulipambana kipindi hiki cha uchaguzi, sisi tulikuwa tumeachia ngazi. Kuna baadhi ya watu kwa sababu ni usiku nadhani wamevamia kiholela, lakini hawakuonekana. Lakini zingine kipindi hicho kibali kilitoka ni cha kupruni.
Okay, kupruni kwa maana ya kupunguza matawi.
Lakini lakini kwa sababu watu waliona ni kipindi cha siasa, walitumia hizo fursa kuingia na kutoka. Lakini isitoshe baada hapo, kwa sababu mtendaji usiku hayupo na majukumu haya ya kulinda usalama wakati huo huko mkononi mwake, na sisi wakati huo tunatafuta hizi kura, Kwa kweli watu ndio maana ulikuta hata huko nyuma, hata hao ambao wanasema miti hii imepruniwa au imekatwa kiholela, wao ni miongoni wa kufanya hivyo ili ionekane kwamba serikali iliyoko madarakani ndio umefanya hivyo.
Okay.
Ndio.
Ina maana lengo la kupruni ilikuwa ni nini haswa?
Ni kujenga ofisi ya mtaa, kuongezea fedha ambazo ofisi ya mtaa kwa ajili ya wananchi wa maeneo haya.
Ina maana matawi hayo yanauzwa kama kuni.
Kama kuni ya.
Okay. Na lengo lilifanikiwa?
Limefanikiwa kwa asilimia kubwa.
Okay.
Ofisi sasa hivi iko, tumebakiza size ya lente, tufunge lente ya juu.
Okay. Na si kweli kama maeneo hayo ambayo yamekatwa miti yameuzwa au wananchi wamepimiwa?
Hapana, maeneo hayo na kama mlivyoona, kama mlivyotembea, mmekuta watu wengine wana maeneo yao kule. Hao ni watu wenye maeneo yao halisi, wako huko juu, ni wa muda mrefu, maeneo ni yao. Na isitoshe kuna maeneo mengine ni ya taasisi hapo lipo.
Okay.
Tumetenga eneo la shule liko hapo. Hapana, hiyo sio sahihi, kwa sababu mtaa hauwezi kugawa maeneo. Mtaa hauna mamlaka ya kugawa maeneo. Hao tayari wamekwisha shughulikiwa. Hao ambao wamevaa wameshughulikiwa. Tayari kwisha shughulikiwa kabisa. Ambao wamevamia.
Okay.
Ambaye ni eneo hilo la shule ambayo tumeitenga.
Eneo la shule lipo kwenye hifadhi hiyo ya jamii.
Iko kwenye hifadhi ya jamii.
Okay.
Yeah. Kwenye upimaji huo uliopita ujuzi tumeinoti.
Nini sasa Nini sasa unawaambia wananchi ambao wamekuwa wakivamia kwa kufanya uharibifu, kuchoma mkaa na kukata miti kiholela bila wewe kuwapa kibali hicho?
Kwa kweli kwa kitendo hicho kwa watu waliofanya ni kitendo ambacho haifai kabisa, na wasiirudie kitendo hicho kwa hao waliofanya kazi hiyo kwa wakati huo wa mpito. Wananchi wa eneo langu najua ni wasikivu. Kwa hili lililotokea kwa wakati huo nao sema ni wakati wa siasa, watu wengine wanajiona kwamba serikali haiko madarakani. Hizo tabia waziache mara moja, ni tabia ambazo sio sahihi. Najua kila mwananchi anajitambua, anajielewa. Hali ya hewa ni kwa nchi nzima, hali ya hewa ni ya msingi sana. Kwa hiyo tutunze mazingira ipasavyo. Mazingira ndio yanatutunza. Tuyatunze mazingira na yenyewe tutunze.
Okay. Kwa hiyo hakuna taarifa zozote za wananchi kugawiwa maeneo na mtu asiwe na wazo hilo.
Kuna haipo.
Okay.
Sababu ugawaji wa wakati huo ni wa kitongoji miaka hiyo, wakati kiwa kijiji, sio sasa.